Ni eneo la Kitere, eneo bunge la Rongo, kaunti ni ya Migori, hatua chache kutoka lango kuu la chuo kikuu cha Rongo. Hali si hali, kwani picha unayokutana nayo ni ya mapipa ya taka kando kando mwa makazi ya wanafunzi. Harufu inayohanikiza hewani ni mbaya zaidi, na si harufu mbaya tu, bali milio ya nzi na mbu. Hii ni hatari si kwa afya ya binadamu tu, bali pia kwa wanyama. Hapa napata fursa ya kuzungumza na wakazi wa eneo hili kuhusiana na taka hizi na wanapata kueleza haya.
Nikisema ukiangalia hapa penye takataka zimejaa hapa katika hili jiji la Kitere, enyewe zimetutatiza sana, zinaleta magonjwa, tuseme kaa kuna wakati kutoka hapo nyuma kumetangaza kuwa hii jiji la Kitere kumekaa na outbreak ya cholera. So tunasema hii uchafu wa takataka kukaa accumulated here ndio imechangia ugonjwa hiyo kutokea. So tunasema pia wakati wa mvua, ile kiangazi ya msimu wa mvua, tunapata kuna harufu inakaa huku mbaya sana kutokea kuna hizi takataka zimekaa zimewekwa pamoja kwa muda mrefu.
Kama ilivyo ada, lisilobidi hubidi, kwani inawalazimu wanafunzi hawa waishi hapa kutokana na ada ya nyumba kuwa ghali mno maeneo mengine ambayo ni safi.
Naweza hama kutoka huku lakini unajua hakuna option. Na nazipata nyumba zingine ziko juu, bei iko juu. Unajua nyumba nazo ziko sawa huku, ubaya ni takataka mingi.
Sasa hivi ombi lao ni kwa serikali ya kaunti ya Migori ikiongozwa na Gavana Ochilo Ayacko ikishirikiana na shirika la NEMA waje wasafishe mji huu wa Kitere ili waweze kupata kuishi kwa mazingira safi.
Kaa government ya Migori, hii maneno ingeifikia government ya Migori itusaidie tu kutoa hizi takataka huku juu sisi ndio tunamesika maji inatoka huku chini. Hii takataka ikinyeshewa, hiyo maji inanyesha inaenda chini na uchafu, na hiyo maji ndio unapata inatoweka hapa. Tuko na mapori zimechimbwa hizo, hiyo maji ndio tena inakuja kwa matanks ndio tunatumia, so unapata tuko na hii tunakaa affected kwa hao wenye tunatumia hii maji. Tunaomba serikali ya Migori hii mambo ikiwafikia watusaidie tu kutoa hizi takataka huku, wasafishe hii jiji, at least ikae tu safi.
Kitu naweza sema hii eneo la Kitere, tuseme tu place common ya kuweka hizi takataka, at least hiyo government ikikuja kuzichukua zipate ziko pamoja juu takataka ziko scattered kila mahali.
Kama ulivyosikia wakazi wa Kitere walivyozungumza, hilo ndilo rai lao kwa serikali ikaweze kuja ili kuchukua haya mataka na kupeleka pahali pazuri ili mazingira ya huku yawe salama. Nikiripotia runinga ya Cammon, langu jina ni Simiyu Wafula.